Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Mtazamaji, msimu mwingine wa sherehe ambapo Wakenya wengi hupata fursa na kusafiri maeneo tofauti ya nchi kujiunga na familia zao. Hata hivyo, ndio wakati ambapo ajali nyingi za barabarani huwa zinashuhudiwa. Kutokana na hali hii, waziri wa uchukuzi na Kipchumba Murkomen leo alizindua kampeni ya usalama barabarani wakati msimu huu wa sherehe, huku takwimu zikiashiria kuwa watu takriban 4,000 wamepoteza maisha yao mwaka huu pekee kutokana na ajali za barabarani. Mwanahabari Husna Mohamed anaarifu zaidi.
Taifa la Kenya limeshuhudia ajali kadhaa mwaka huu. Ajali ya hivi punde ikiwa ile iliyofanyika siku ya Jumamosi katika kaunti ya Makueni. Kufikia sasa watu 13 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali hiyo iliyofanyika eneo la Kwambisu, barabara kutoka Kikimakali Machakos, eneo la Mbooni Makueni.
I am saddened to note that most of our motorists are either unaware of the risks associated with the reckless driving, or they are deliberately engaging in poor practices that endanger their own lives or that of other road users. A majority of road traffic deaths are injuries preventable if road users did their part. We must change our unsafe road user behavior, which contributes to about 90% of our road accidents.
Kampeni hiyo ya usalama barabarani ikitarajiwa kuhamasisha madereva na abiria kuweka kipaumbele usalama wao.
Prevention is key. Drink driving, speeding, non-utilization of seat belts and helmets, and safe road crossing by pedestrians are major contributors to our road traffic accidents and injuries.
Kwa mujibu wa Wizara ya Usafiri na Uchukuzi, kufikia sasa watu 3999 wamefariki kutokana na ajali za barabarani mwaka huu, huku wenye majeraha mabaya kutokana na ajali wakiwa 9688, visa vya majeruhi wa ajali vikiongezeka kwa 724 kulingana na mwaka jana.
We are going to work further with private sector to make sure that our vehicles, all the vehicles that we have, are going to be inspected, and the inspection is going to be digitized to make sure that we can track who inspected the vehicle and the state of those vehicles.
Aidha, kulingana na Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen, waendesha baisikeli wapo hatarini barabarani, kwani wengi mwaka huu wamepoteza maisha yao, huku visa vya ajali vya bodaboda vikipungua.
People are using baiskeli. Tumepoteza watu 83, up from 57 last year, which is an increase of 45%. 26 more cyclists were hit this year.
Lawama kuu barabarani zimeelekezwa kwa magari binafsi, kwamba madereva wanachangia ajali zaidi kuliko magari ya umma. Kufikia sasa madereva 70 wa magari binafsi wamefariki na 45 wa magari ya umma.
If you want to operate it as a matatu, you know it starts with 14-seater matatu going forward. But we can't allow you to use your private vehicle as PSV without necessary registration, without the speed limits being achieved, and without you paying the necessary fees and charges that go with operating as PSV vehicle.
Waziri Murkomen ametoa onyo dhidi ya taasisi za kutoa mafunzo ya udereva kwamba lazima zifuate sheria zilizopo katika mafunzo hayo, au sivyo watachukuliwa hatua kali.
Some of these drivers are actually failing the test of driving. And therefore, the driving schools are going to be a very important institutions, and we are going to be more robust in terms of oversight in these institutions.
Usalama barabarani ni jukumu la kila mtu, hivyo basi ni wajibu kuzingatia sheria za barabarani kwa ajili ya kuepusha maafa ya barabarani. Husna Mohamed.
Chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu matamshi ya hivi karibuni ya Rais